Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani asubuhi ya leo? Wiki yako ilikuwa namna gani? Ilikuendea namna gani? Ninajua tu ni wiki ambalo lilikuwa tu na mshike mshike, wiki ambalo najua wengine mahali ambapo, yani kile ambacho waliweza kupatana nacho, wanasema ya kwamba ni kama hakujawahi kuonekana kitu kama hicho. Lakini Mungu akatulinda, Mungu akatuweka na akaweza na kutubariki na wiki mpya, akaweza na kutubariki na siku mpya. Mahali popote pale, yani ninakuulizia tu uweze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana wewe uko tu katika uso wa dunia ni kwa sababu ya nguvu zake, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa sababu ya nguvu zake. Hivyo basi tunafaa na kuendelea na kumshukuru. Pia tu nikiendelea tu na kukusihi ili tukaweze kuendelea na kuombea nchi yetu, tukaweze na kuzidi kuombea uongozi, wale ambao wako katika mamlaka, wale ambao wanatuongoza katika nchi yetu ya Kenya. Yani tuwaombe tu waweze na kuona na kujali yule mwananchi ambaye aliweza na kuwaweka katika hayo mamlaka. Tuzidi na kuombea nchi yetu, na hakika Mwenyezi Mungu ataweza na kutenda, ataweza na kuendelea na kutubariki na amani ambayo tunastahili wakati wowote ule. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakufahamisha kwamba kuanzia siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani Mua Sub-Pastorate. Ndiye atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho, kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno tu ambalo hakuna kingine ambacho tunaweza yani kuendelea na kupata nguvu kutoka kwake, ila tu kutoka kwa hilo neno tu ambalo ni la Mwenyezi Mungu. Basi kwa asubuhi ya leo, mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu kabisa kwa hii wiki yote, ili tukaweze kuendelea kunyunyuziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Undugu TV. Ni siku njema ambayo Mungu ametujalia ili tukapate kusikia mausia yake. Hivyo basi neno la Mungu tutakalolisoma siku ya leo litatoka katika kitabu hicho cha Yoshua kifungu cha 10 mstari huo wa 6 kufika mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali Maragoni, akawaambia, usiulengeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi, tuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Amori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema kwetu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya uweza na mamlaka yako juu yetu. Imegharimu mkono wako sisi kuwepo siku ya leo. Hivyo basi Bwana, makusudio yako ni mema kwetu. Tunaomba muda mwema huu umetupa wa kuzungumza sauti yako, kusikia mausia yako Bwana. Roho wako Mtakatifu akatufunza yaliyo mapenzi yako.
Baba wetu wa mbinguni, tubariki kupitia kwa neno lako, ili neno lako Mungu wetu wa mbinguni ikatupe nguvu ya kuendelea mbele. Nena nasi, maana tumeenda kukimya mbele zako na kusikiliza sauti yako, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Pendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku ya leo ningependa Mungu akapate kuzungumza nasi kuhusu kutembea pamoja na Mungu. Siku hii ni siku njema, Mungu ametualika ili neno la Mungu tukapate kusikia. Na swali ambalo tunaweza liujiza siku ya leo ni sisi tunatembea na nani? Mimi natembea na nani? Na ni vizuri kujiuliza swali hii, sababu yule unayetembea naye unasikiliza wewe na hata unaenenda pamoja naye. Hivyo basi, Joshua ni mtumishi wa Mungu aliyongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufa. Joshua alichukua usukani wa kutembea na wana wa Israeli, na mahali ambapo tumesoma Joshua katika kifungu hicho kulikuwa na vita na wana wa Israeli, wa Amori na hata Gibeoni. Kulikuwa na vita kwa wao, na Joshua, kuna neno ambalo Mungu aliongea na Musa, usiwaache wana wa Israeli, sababu mimi nitakuwa pamoja nawe na nitatembea pamoja nawe. Na hivyo basi Joshua akapata nguvu ya kuongoza wana wa Israeli, sababu Mungu alimwambia ya kwamba nitatembea na wewe, na hata hao watu wa wana wa Israeli amewapa mikononi mwake. Hivyo basi Joshua akajua ya kwamba hakika mimi niko na Mungu ambaye ni muweza wa yote, kwa sababu hiyo nitamtegemea na hao watu watapigana na wana wa Israeli. Na mahali tumesoma neno la Mungu limetueleza ya kwamba kama vile Joshua alichukua usukani wa kuongoza wana wa Israeli, ilifikia mahali wana wa Israeli wakaomba Musa aombe Mungu aliye juu ili apate kuwapa nguvu na akasimamishe jua ili vita ziendelee, nguvu za Mungu zipate kuonekana. Siku ya leo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa tuzungumze juu ya kutembea na Mungu. Kama Joshua hakutembea na Mungu, wana wa Israeli hawangepata zile nguvu walikuwa nazo. Kama Musa hakutembea na Mungu, angeona nguvu za Mungu karibu naye. Hivyo basi ni jambo la kujifunza siku ya leo. Kutembea na Mungu ni kitu cha maana. Vita tunazoziona, mambo, changamoto za dunia, changamoto za kifamilia, kama hatutatembea na Mungu, hakika hatutaona nguvu za Mungu. Hivyo basi, kama vile Joshua ni mfano kwetu, kutembea na Mungu ni jambo la busara. Mambo mengi tunayoyaona, mambo mengi tunayoyasikia, kama tungekubali kutembea na Mungu, Mungu angetuonyesha njia. Wana wa Israeli waliona nguvu kutoka kwa Mungu, waliziona baraka za Mungu, kwa sababu hao hizo vita walishinda na nguvu za Mungu zikaonekana. Nasi kama tutakuwa karibu na Mungu, hakika nguvu za Mungu tutaziona. Mstari wa 9, basi Joshua akafikiria ghafla, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatafanya mbele ya Israeli, naye Israeli wakaua waliokuwa Gibeoni, akawafukuza wakikimbia hiyo njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni na kuwapiga hata kufikia Azeka, tena hata kufikia Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walikuwa katika mteremko, ndipo Bwana aliwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa. Biblia inataka kutufunza nini? Mungu akiwa juu anaona vita vyetu. Mungu akiwa juu anaona yale tunayopitia, magumu katika maisha haya. Na kama tutakubali kutembea na Bwana, Mungu atasimama ili kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli Sana. Hivyo basi Mungu ako karibu nasi kututetea. Hii ina maana kwetu tumtegemee Bwana, tutembee na Bwana, sababu tukitembea na Bwana hakika nguvu za Mungu zitakuwa pamoja nasi. Nguvu za Mungu hata zitakuwa juu yetu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, swali ni hili, wewe unatembea na nani? Kwa sababu ukitembea na Mungu vita hazitakuwa zako, vita zitakuwa za Mungu. Kama utatembea na Bwana, hakika Bwana atakuonyesha njia ya kuepuka wale ambao wanaenda kando na wewe. Atakuonyesha njia ya kuepuka maadui, sababu unatembea na yeye. Hivyo basi, swali la leo, unatembea na nani? Kama Yoshua, tembea na Bwana, na hakika utaona nguvu za Mungu, hakika utaona baraka za Mungu, hakika utaona wema wa Mungu. Israeli wakafurahia sana, sababu Mungu amekuwa upande wetu. Na hata kuna jambo lingine tunaweza kujifunza, hata kukubali yule kiongozi anayekuongoza. Kama Israeli hawangekubali kutembea na Yoshua, hakika hawangeona ushindi, lakini walikubali ule uongozi. Hakika mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri kutembelea yule aliyepewa mamlaka, kwa sababu Biblia inasema kila ufalme na kila mamlaka hutoka mbinguni. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, mamlaka hupeanwa na Bwana. Yoshua alipewa ili aongoze wana wa Israeli, na wana wa Israeli kama hawangekubali kuongozwa na Yoshua, hakika wangeona nguvu za Mungu. Ni vizuri kutii, ni vizuri kukubali yale ambayo yanakukuja katika hali zote, sababu vita hizi tunazopigana nazo zina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vita hizi tunazopigana nazo, hakika mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ziko na mwenyewe, na mwenyewe anayajua mapito yetu, njia zetu azijua vyema. Tegemea Bwana, na hakika Bwana atakuonyesha wema wake, na hakika atapigana nawe, na wewe utakuwa na jambo la kumshukuru yeye. Bwana abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umeliandaa siku ya leo ili tukapate kulisikia. Bariki hili neno, bariki mtazamaji aliyesikia sauti hii. Na wacha Bwana tukakubali kutembea na wewe, maana tukitembea na wewe tutaona nguvu zako. Bariki neno lako na siku yote iwe ya baraka kwetu. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Kutembea na Mungu. Kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa na tukaona ya kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Joshua aliweza na kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu, na alipotembea pamoja naye alipompia Mungu nafasi ya kwanza ili akaweza na kumuongoza, yaani katika safari yote, katika vita ambayo ilikuwa mbele yake, hakika aliweza na kuona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu tukiwa tumesimama imara na tukaweza na kumuomba ili kwamba tukitembea pamoja naye, yani wakati ambapo unatembea na yule ambaye yuko karibu naye sana, yani unahisi tu uwepo wake. Hivyo basi tukiendelea na kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu, tutaendelea na kuhisi tu, yani uwepo wake katikati yetu, ndani yetu. Tutaendelea na kuona ya kwamba anaendelea na kutuongezea nguvu, kututia nguvu siku baada ya nyingine. Si tuendelee tu na kutembea na huyo Mungu ambaye yani ametuahidia ushindi katika lolote lile ambalo yani tunakumbana nalo, chochote kile ambacho tunafanya, kama ni katika maisha, hata kama tunapitia yapi, tuone ya kwamba tukitembea na Mwenyezi Mungu tutaweza na kuona ushindi wake kama vile ambavyo mtumishi wake Joshua aliweza na kuona. Tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu, tusiwe na roho ya uoga. Hapana.
Simama imara, uombe Mwenyezi Mungu, utembee tu pamoja naye, mpe nafasi tu ya kwanza, na utaendelea na kuona ushindi wa kila aina katika mambo yako yote. Wakati ambapo kwa siku ya leo unatoka, yani toka tu ukiwa unaamini ya kwamba unatembea na Mwenyezi Mungu, na katika safari yako yote ya siku, katika yale yote ambayo utakuwa unayafanya kwa siku ya leo, hakika utaweza na kuona ushindi, maana uliweza na kutoka na kutembea na Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Yoshua. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu neema yake ikutoshe. Shalom.